Mna kero nyingine ya tembo. Tembo wanawasumbua. Lakini kwa taarifa nilizopewa wanasema tembo walifuatwa kwenye makazi yao, kwamba tembo walifuatwa kwenye makazi yao. Kwa hiyo tembo huwa wanakwenda mara moja moja kutembelea maeneo yao, maeneo yao ya kale. Nyie mlivamia hapa karibuni, wao ni kale, walikuwepo hapa kabla yenu na ni njia zao za kihistoria. Wewe umezaliwa, ndio maana hata mnadai kijiji. Kwa nini sio kijiji hichi? Ni kipya. Nataka kiwe kijiji ili mjirasimishe kwamba nyinyi ni wakazi halali. Lakini wakazi halali wa hapa ni tembo. Hey! Sasa tembo ndio makazi yao halali ya kihistoria ni hapa. Sasa nyinyi mmekuja mkavamia makazi ya tembo, tumekubali. Ndio maana mmeweza kuishi na mmetengeneza mazingira ya kutaka msajili kijiji kiwe kijiji ili mjipe uhalali wa kuishi kwenye hichi kijiji. Na ndio maana nasema na mimi nitawasaidia mpate huo uhalali ili mpate usajili. Au hamtaki? Nataka mtaki. Kani kimesajiliwa kijiji hapa? Hichi ni kijiji hakijasajiliwa. Kwa nini? Kwa nini hakijasajiliwa? Mimi nimeenda jikoni, nimeenda kuuliza kwa nini kijiji hakisajiliwi. Bugingija kimo kwenye hifadhi ya eneo hilo la kihistoria. Sasa mimi ndo nawaambia yale ambayo nimekutana nayo, lakini ukiangalia kweli, kwa sababu si ni kitongoji, kitongoji kinazaliwa, kitongoji kinakuwa, mwisho kitongoji kinakuwa kijiji, kijiji kinakuwa kata, kata inakuwa wilaya, mwisho mkoa. Kwani Manonga ilikuwepo? Ilikuwepo, lakini imekuwa ikaja Manonga. Sasa sisi tumekubali na hii iwacha ikue iwe kijiji ili tembo tuwaondoe, ila wanapokuwa wanakuja wakati mwingine ndio tunakutana sometimes na mitihani ya hapa na pale. Sasa niwaambie ndugu zangu, tumeongea na waziri juu ya tembo, wataleta ndege kwa ajili ya kuwasogeza katika maeneo yao ambayo wanatakiwa wanajua watu wa hifadhi. Mimi sio mtu wa hifadhi, mimi kazi yangu kufikisha nini? Taarifa. Waziri anajua kwamba tembo wanasumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuvumilia kwa kipindi hichi wakati jitihada zinaendelea kufanyika, kwa sababu alikuja wataalamu kutoka mkoani kipindi fulani kushughulika nao, na wenyewe walivyokaa na wakafumaniwa na tembo, na wao wakabidi wakimbia, hawajarudi mpaka leo, walikimbia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuvumilie mambo ya tembo haya, kwa sababu ni makazi yao ya kihistoria. Zamani pale hapo Dodoma hapo tena kwenye kile chuo kikuu cha Dodoma, na tena hapo wako wanafunzi zaidi ya 50,000, lakini tembo wakati fulani huwa wanapita pale pale chuoni, sababu ni njia yao ya kihistoria. Wanapita, wanaenda, wanapita, wanarudi, lakini ni mjini Dodoma, ni jiji limekuwa. Kwa lazima tukubaliane hivyo vitu, na wenyewe wana haki ya kupita katika maeneo yao ya asili, lakini tutaendelea kuyadhibiti ili muendelee kuishi vizuri. Na hapa mnazaliana sana. Ndio maana tunataka zahanati kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni kazi kumpeleka mjamzito umbali mrefu, kumpeleka Simbo, mara umpeleke Igoeko, mara umpeleke, kwa sababu mnachapa kazi.
Waliibua hoja wakasema, Gulamali, ndio tunashukuru umetujengea madarasa, lakini kwa idadi ya wanafunzi tulionao ni wengi kuliko madarasa yaliyopo, tunaomba mtuongezee madarasa. Mwaka jana. Leo ninakuja mbele yenu kuwauliza, tumeongeza tujaongeza? Tumeongeza. Mmeyaona? Wote ni mashahidi. Na wazazi ambao mko na familia, tunawaruhusu muendelee tu kujifungua. Madarasa yapo, tutaendelea kuyaongeza kulingana na idadi mtakayoileta. Kileta watoto zaidi tutaongeza, tutaongeza ili mradi eneo. Tukiona eneo linaisha la kujenga madarasa kwa ardhi, tutaanza kujenga madarasa ya kwenda mbinguni, magorofa, ili watoto wasome. Kwa hiyo serikali yenu inaongozwa na chama chetu cha Mapinduzi imejipanga kuhakikisha kwamba inasogeza huduma. Lakini pia kulikuwa na changamoto hapa kwenye kijiji chenu cha Mwina, hakuna umeme, ilikuwa ni kero ya muda mrefu. Lakini nikawaambia tutaleta umeme kwenye kijiji chetu cha Mwina. Leo kwenye makao makuu ya kijiji cha Mwina umeme upo haupo? Upo haupo? Najua watu wanataka na umeme ufike Seregei. Nataka hamtaki? Kama hamtaki mniambie ili wazo nilifute. Ili kama mnataka niende nalo nikapambane kuhakikisha umeme naleta hapa Seregei. Wangapi wanataka umeme hapa? Wote. Wote mnataka umeme. Tung'ae, tuwe kama mjini. Uongo ndugu zangu? Lakini najua na shida ya maji. Natumia maji ya kwenye bwawa lile, si ndio? Nahitaji pia maji aidha ya kisima au ikiwezekana yale maji ya Ziwa Victoria na huku yafike. Uongo? Kila kitu ni hatua. Naweza kusema ni mbali, lakini tukiweka mipango ya pamoja yatafika. Kuna mtu aliota tutajenga shule hapa? Kuna mtu aliota? Hamna. Lakini leo mashule nzuri na inapendeza, ambapo milioni 26 tunajenga darasa moja. Madarasa tunayojenga hapa mapya ni madarasa manne. 26 mara 4, 104 milioni. Kwa hiyo yale madarasa manne ni milioni 104 ambayo yanajengwa hapa. Na hizi fedha amenipatia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, niwaletee wana Seregei kwa ajili ya majengo haya. Ni fedha ambazo ametoa nani? Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliniambia kero mwaka jana na mimi nikapeleka. Mama akasema wana Seregei wana shida hiyo, peleka hizi fedha. Nikamwambia pamoja na kupeleka hizi na kujenga madarasa, tunahitaji walimu, lakini hata nyumba za kulala walimu hazipo. Akasema na nyumba hawana, sema hamna mama, tumeanza juzi kujenga nyumba shule. Na akatupa na fedha ya kujenga nyumba ya mwalimu. Shilingi ngapi? Milioni ngapi mwenyekiti? Wanajua? Milioni 50. Milioni 50. Ndio tumeenda kuangalia pale msingi umeanza kujengwa wa nyumba ya mwalimu. Awe analala wapi? Shuleni. Awe karibu na wapi? Na shule. Maana wakati mwingine shule ipo, walimu wanakaa Mpyagula, wanakaa Miswaki, wanakaa Mwina, Na wengine wakifika hapa hawakai hata mwezi, wanaomba kuhama kwa sababu hakuna nyumba za walimu. Tumeanza kwa ujenzi wa hiyo nyumba, lakini nawaahidi tutaendelea kutafuta fedha kwa kuongeza nyumba zingine za walimu ili walimu wawepo hapa shuleni. Au hamtaki? Nataka hamtaki? Inawezekana huko mkaona hii walimu tena wajengewe nyumba, sasa watakaa wapi? Wataishi wapi? Na wanasomesha watoto wetu. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo, bado shule yetu ilikuwa haina watumishi kwa maana ya walimu, na wenyewe Mama Samia akatupa tena walimu wengine wapya. Wangapi wamekuja? Wangapi? Watatu. Jumla mko walimu wangapi?
Nane, nane.
Nane. Walimu nane. Najua bado ni idadi ndogo ya walimu, lakini tutaendelea kuongeza walimu ili shule iwe na walimu wa kutosha waweze kuwafundisha watoto wetu.
Mama, twende. Eti Luka.
Watoto wetu. Sasa wakija shuleni alafu hamna walimu, kuna maana gani? Watakula, watasoma majengo? Watasoma majengo? Hakuna. Kwa hiyo tumejenga majengo, tumetafuta walimu, tunajenga na nyumba za walimu na vyoo tunaongeza ili wapate sehemu ya kujihudumia iliyokuwa na stara ya kujisitiri, badala ya kwenda kujisaidia machakani. Tumejenga na vyoo hapa na kile pale kiko kwenye hatua ya kukamilika. Kwa tunaendelea kuboresha. Tunaamini siku moja hapa patakuwa kijiji. Au hamtaki? Hamtaki? Inawezekana. Na ili iwe kijiji tunaanza kama hivi, tunajenga shule, tujenge zahanati, tujenge miundombinu ikamilike. Hasa tukisema tunaipa kijiji inakuwa ina sifa. Ndugu zangu wananchi, mimi nimekuja kwenu, ninajua hata huduma ya afya mlikuwa mna, sio mlikuwa mnaenda wapi? Kwenye kijiji chenu. Makao makuu ya kijiji chenu ni wapi? Mwina. Inawezekana hata Mwina hakuna. Mnaenda Mpyagula au Bwekela. Bwekela kupata huduma ya afya. O zahanati hapa tukitaka kujenga tuna changamoto ya zahanati moja ya kijiji husika ambapo ni makao makuu yenu ya kijiji. Ni wapi? Mwina. Ni wapi? Mwina. Kutoka Buginjija kuja wapi? Serengeti. Nataka mtaki? Mimi ndo mbunge wenu. Hamna mbunge mwingine. Au mnaye mwingine? Kama mnaye photocopy. Original ni mimi. Original ni nani? Na mimi mmenipa miaka mingapi? 5. Mpaka 25. Sasa 25 kwenda 30 mtachagua kuniongezea au kumpa mwingine, kwa sababu kugombea na kushinda ni jambo lingine. Uongo ndugu zangu?
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.